Je, unajua ni madhara gani unayasababisha kwako na kwenye kizazi chako baada ya kufanya ngono ama tendo la ndoa na watu wengi? Kuna vitu vingi sana hutokea kwenye ulimwengu wa roho baada ya watu kushiriki tendo la ndoa ama ngono. Sikiliza kwa makini, nitaelezea nini hutokea. Kama wewe ni mgeni kwenye hii page, naitwa Jamaa 17, ni spiritual guide. Nisaidie kufollow this page, weka like yako, weka comment yako, uliza chochote kuhusu hii mada, nitakujibu. Watu wanapofanya tendo la ndoa ama ngono, wanaunganisha nafsi zao kwenye ulimwengu wa roho. Wanafanya kitu kinaitwa soul tie ama mfungamano wa nafsi. Huyo mtu ambaye umefanya naye mapenzi anakuwa mume au mkeo kwenye ulimwengu wa roho. Kama nilivyosema hapo awali kwamba ukishiriki tendo la ndoa na mtu hata mmoja, tayari anakuwa ni mume ama mkeo kwenye ulimwengu wa roho na nafsi zenu zinakuwa zimefungamana kama tunavyoona hapa. Chochote kile ambacho kinakuwa kinahusika na yule mwanamke ama mwanaume kinakuhusu na wewe. Kama kwenye ukoo wao hawanaga maendeleo, wewe pia hautakuwa na maendeleo. Kama kwenye ukoo wao hakuna mtu amewahi kugraduate ama kufikia elimu ya juu, hata wewe hakuna mtu atafikia elimu ya juu kwenye uzao wako. Kama uliyelala naye kwao kuna laana ya kutokupata watoto, na wewe hautapata watoto. Kama uliyelala naye kwao kuna laana, hakuna mtu anaoa ama kuolewa, watu wanazalia nyumbani na vitu vya namna hiyo. Mdogo mtu anazalia nyumbani, dada mtu anazalia nyumbani, mama alizalia nyumbani. Hiyo cheni ya laana inazunguka na inakuja kwako wewe ambaye umeunganisha nafsi yako na huyo mtu. Usishangae tangu umelala na mtu fulani mambo yako yameanza kwenda vibaya ama yanaenda vizuri, kwa sababu hata kwenye hiyo mifungamano ya nafsi kuna baadhi ya watu kwenye koo zao wametawaliwa na baraka, wametawaliwa na mambo positive. Kwa hiyo unaweza ukafungamanisha nafsi yako na mtu mwingine ukabarikiwa, ukawa kwenye mlolongo wa baraka, kwa sababu uliyelala naye kwao kuna baraka nyingi na za kutosha. Lakini tambua kwenye kila ukoo ama kwenye kila familia kuna kuaga kuna shida fulani ambayo wako nayo. Aidha kuna watu wanakufaga kwa ugonjwa fulani tu ama wanakufaga kwa tatizo fulani tu. Hivyo vitu vipo. Wanaoelewa kuhusiana na laana za ukoo, laana za familia, wanajua nini ninachokiongea. Sasa naomba ujiulize swali. Kama unaweza ukafungamanisha nafsi yako na mtu mmoja na maisha yako yakabadilika, aidha kwa ubaya ama kwa uzuri, je, inakuwaje ukifungamanisha nafsi zako na watu 5, 6, 10? Kama unalala na watu wengi, ndivyo laana na matatizo ama baraka zinakuwa kichwani mwako, zinakuwa kwenye damu yako. Uzao wako hadi wanne utateseka na hiyo laana ambayo wewe umeitafuta kwa jasho lako. Jitahidi kuchunguza kwenye koo za unakoenda kuoa, jitahidi kuchunguza kwenye familia za unakoenda kuoa. Tafadhali. Ndio maana babu zetu zamani walikuwa wanashirikisha wanapotaka kuoa ama kuolewa. Kisha anatumwa mpelelezi kwenda kupeleleza kwenye ule ukoo ambako mtoto wao anataka kuoa ama kuolewa. Kama hicho kitu kimekuwa kigumu, basi jitahidi kuwa na mwenza mmoja. Jitahidi kufunga zipu yako, kwa sababu ni wewe unayejisombea laana, ni wewe unayejisombea matatizo. Kama ulikuwa na tabia ya kufanya mapenzi na watu wengi ama una tabia ya kufanya mapenzi na watu wengi, tafadhali jitahidi kufanya richo za kuvunja mfungamano wa nafsi. Fanya richo za kuvunja mfungamano wa nafsi ili ujitoe kwenye hizo laana, kwa sababu kadri unavyolala na hao watu, hata kama umeachana nao, hata kama ni maeksi zako, kama haukuvunja ule mfungamano wa nafsi, bado ni mume ama mkeo kwenye ulimwengu wa roho, na ataendelea kukupiga ama kupigana na wewe kwenye ulimwengu wa roho endapo utakuwa unatafuta mwenza mpya, endapo utakuwa unafanya maendeleo ama unaenda kinyume na ile laana ambayo ipo kwenye ukoo wao. Vita vitakuwa vikali kwenye ulimwengu wa roho, watapambana na wewe ili kuendelea kukuweka kwenye ile laana. Vunja hiyo soul tie, jiepushe. Kama unahitaji kujifunza namna gani ya kufanya hivyo, make sure unachukua namba yangu kwenye bio na unanitext WhatsApp. Nitakuwa na darasa la kufundisha watu namna gani ya kujivunja kwenye hizo mfungamano wa nafsi. Peace.